Oye! Sasa tunaomba Magambo, ujamo huku upokee zawadi nzuri kutoka kwa mgeni rasmi. Makofi jamani na vigelegele wana Bukombe. Naomba wakati Magambo anapokea tuweze sasa kujiandaa kwa ajili ya kupokea tuzo, lakini pia kwa niaba ya naibu waziri mkuu ameomba kuwashukuru wadhamini wote CRDB, Jembe Media Limited, Lake Energies, NSSF, Levithian Holdings Limited, Clouds Media Group, InFocus Production, Flight Path, Bukombe Sasa Foundation pamoja na ASAS. Kwa sasa naomba nimkaribishe sasa afisa elimu ili aweze kuongoza zoezi la kugawa tuzo za elimu, alafu ataendelea na itifaki ya tuzo zinazofuata. Mheshimiwa, karibu tafadhali.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeona tutumie fursa hii ya maadhimisho ya siku ya walimu duniani kuwatambua walimu ambao wamefanya vizuri katika eneo la kusoma, kuandika na kuhesabu, mshindi mmoja kila halmashauri, lakini ufaulu wa darasa la saba mshindi mmoja kila halmashauri, na ufaulu wa sekondari mshindi mmoja kila halmashauri kwa kidato cha nne. Nianze na wale waliofanikiwa kuwa walimu makini na walimu hodari zaidi kwenye eneo la awali, kwa maana ya kwamba kusoma, kuandika na kuhesabu darasa la kwanza. Vigezo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba mwalimu huyu anaweza kuwafundisha wanafunzi wake wanamudu kusoma, kuandika na kuhesabu ndani ya miezi 9 ya awali. Washindi hao wanapewa cheti na shilingi 500,000 kwa ajili ya kuwatambua mchango wao. Wa kwanza ni Mwalimu Imani Jafet Kazija ya shule ya msingi Bugulula Bukombe. Wa pili anaitwa Mwalimu Emmanuel Mwalimu Kwibisa Gati Selemani kutoka shule ya msingi Porogoni Chato. Wa tatu ni Mwalimu Emmanuel Steven Peter shule ya msingi Ummy Mwalimu halmashauri ya wilaya Geita. Wa nne anaitwa Mwalimu Gertrude Venance Mtegwa shule ya msingi Bumangi. Naomba walimu hawa wakimbie kuchukua zawadi zao. Mwalimu Imani Jafet Kwibisa Gati, Emmanuel Steven Peter, Gertruda Venance, Debora Kibona kutoka Budoda Mbogwe na Mwalimu Andrew Mabu Ikumbo shule ya msingi Nundu Nyang'hwale. Mwalimu Imani, Mwalimu Kibisa, Mwalimu Emmanuel Steven, Mwalimu Gertruda Venance, Debora Kibona, Mwalimu Andrew Mabu. Hazina bahasha, hazina majina. Yes. Wale walimu wa shule za msingi wenye ufaulu mzuri kwenye mitihani ya darasa la saba, Mwalimu Elinalti Jafet Kisimbo shule ya msingi Bukombe, halmashauri ya wilaya ya Bukombe. Mwalimu Ashrafa Karijuna shule ya msingi Busambilo Chato. Mwalimu Musa Budila Insight shule ya msingi Nyakagwe, halmashauri ya wilaya ya Geita. Mwalimu Anatori Lukeisa shule ya msingi Nguzo Mbili, halmashauri ya mji wa Geita. Mwalimu Frank Edgar Ismail shule ya msingi Kagera Mbogwe. Na wa mwisho Mwalimu Elizabeth Juma shule ya msingi Nyantukuza Nyang'hwale.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kundi la tatu ni wale walimu wa sekondari walioonyesha ufaulu bora zaidi kwenye masomo ya sekondari kidato cha nne. Wa kwanza ni Mwalimu Saka K. Sono, shule ya sekondari ya Bukombe, halmashauri ya wilaya ya Bukombe. Eliwako Anderson, shule ya sekondari Kwanchuma Chato. Mwalimu Magema Amos Lucas, shule ya sekondari Bugando. Mwalimu Benjamin Philbert Lubasa, shule ya sekondari Mgusu, Geita mji hawa. Mwalimu Geoffrey Makubi, shule ya sekondari Kungigazi Mbogwe. Na wa mwisho ni Mwalimu David Binika, Bukwimba sekondari Nyang'hwale. Wale kundi la tatu. Labda kuhakiki wale kundi la Benjamin shule ya okay, sawa.
Asante sana. Haya, kabla ya kutoa tuzo za michezo, naomba pia tuwashukuru wadhamini ambao wametuwezesha. Mara nyingi wadhamini huwa wanasahaulika. Ningeomba tafadhali wadhamini CRDB Bank waweze kupewa certificate of appreciation. Anayefuata ni Jembe Media Limited. Anayefuata ni Lake Energy. Anayefuata ni NSSF. Anayefuata ni Leviathan Holdings Limited. Anayefuata ni Clouds Media Group. Anayefuata ni Focus Studios. Anayefuata ni Flight Path. Anayefuata ni Bukombe Sasa Foundation. Anayefuata tunamalizia na Asas. Asas tafadhali. Bukombe Sasa Foundation, alafu Asas. Asante. Asas hatujawaona. Haya, asante. Kuna surprise fupi mheshimiwa, kabla hujaketi, ambayo Deputy Prime Minister ameamua kuitoa kutambua mchango wa halmashauri. Kwa mwenyekiti wa halmashauri ya Bukombe, naomba uje hapa mbele. Mkurugenzi tafadhali wa halmashauri ya Bukombe, uje hapa, una surprise gift yako kutoka kwa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Mpige makofi tafadhali mkurugenzi. Na mkurugenzi akishuka tu hapo ana jukumu la kuwaita waliopewa tuzo za michezo, watakaopewa tuzo za michezo.
Haya, naomba sasa mkurugenzi ushuke hapa, uchukue podium tafadhali haraka haraka, kuzingatia muda wetu ili tuweze kumalizia jambo hili sasa hivi. Karibu tafadhali.
Walimu oye! Nafahamu kwamba tuko nyuma sana ya muda, lakini ziko tuzo ambazo huwa zinatolewa kila siku kwa ushirikiano wa halmashauri ya wilaya Bukombe pamoja na ofisi ya mbunge. Tutazisoma hizi tuzo kwa ujumla wake, lakini tutamwomba mtu mmoja kwenye kila kundi yeye atakuja kuchukua zawadi, kwa sababu ya kuokoa muda. Tunajua ratiba ni ngumu, na kwa kufanya hivyo wengine tuzo zenu mtakuja kuchukua hapo baadaye. Tunaanza walimu ama shule zilizofanya vizuri za serikali katika matokeo ya darasa la saba. Shule ya kwanza ni Lubaika shule ya msingi, wanapata zawadi ya shilingi milioni 1 pamoja na tuzo. Shule ya pili ni Kapwani, wao wanapata zawadi ya shilingi 700,000 pamoja na tuzo. Shule ya tatu ni Uyovu, wanapata zawadi ya 500,000 pamoja na tuzo. Naomba Lubaika wachukue zawadi kwa niaba ya ile kundi. Lakini tunakuja kwenye kategori ya shule za binafsi. Shule ya kwanza ni Wima Mine, wanapata zawadi ya milioni 1 na tuzo. Shule ya pili ni Citizen, wanapata zawadi ya 700,000 na tuzo. Shule ya tatu ni St. Padre Pio, wanapata zawadi ya 500,000. Naomba yule mshindi wa kwanza atakuwa anakuja kuchukua tuzo haraka haraka hapa. Mmoja wa kwanza tu anachukua tuzo, wengine mtatoka kwa utaratibu maalum. Na shule za serikali na binafsi zikichanganywa kwa pamoja, shule ya kwanza ni Wima Mine, shule ya pili ni Citizen na shule ya tatu ni Padre Pio. Kwa hiyo Wima Mine mtakuja kuchukua kategori hii, inapata tuzo. Sasa ni matokeo ya kidato cha nne, shule zilizofanya vizuri. Shule ya kwanza ni Liamba Mgongo Secondary School, milioni 1 na tuzo. Njoo wa kwanza kabisa hapa, mwalimu kutoka Liamba Mgongo. Lakini wa pili ni shule ya sekondari Bukombe, watapata tuzo na shilingi 700,000. Watatu ni shule ya sekondari Butizia, watapata tuzo na shilingi 500,000. Shule binafsi ya kwanza ni Queen of Apostles, wao watapata shilingi milioni 1. Naomba Queen of Apostles wasogee mbele kuchukua zawadi. Wa pili ni Emiki, wao watapata shilingi 700,000. Shule za Ilevo, shule ya kwanza kwa kufanya vizuri ni Bukombe Sekondari, watapata tuzo pamoja na shilingi milioni 1. Na shule ya pili ni Runzewe Sekondari, watapata tuzo na shilingi 700,000. Huyo ni mkuu wa shule ya Bukombe. Namba 1. Namba 2, namba 3, jamani msije, anakuja mmoja. Tuzo inayofuata ni tuzo binafsi, nasoma haraka haraka. Ni tuzo ya uongozi bora kwenye mambo mbalimbali, kuunganisha walimu, kuwa na uhusiano mzuri, usimamizi wa miradi na mambo mengine yote. Anayepata tuzo hiyo kwa upande wa sekondari, kwa upande wa shule ya msingi ni Severin Jegu. Naomba yeye atapata zawadi na tuzo ya shilingi 500,000 kutoka Uyovu shule ya msingi. Uongozi bora kutoka sekondari, yeye anachukua Saidi Adam Faraga shilingi 500,000 kutoka Bukombe Sekondari. Sasa hii naomba mwalimu Jegu achukue kwa badala yako kwa ajili ya kuokoa muda. Mwalimu anayefanya vizuri katika taaluma kwa shule za msingi anatoka Kapwani shule ya msingi, Mwalimu Sofia Mabala, tuzo na shilingi 500,000. Mwalimu anayefanya vizuri pia katika taaluma kwa upande wa sekondari anaitwa Mwalimu Alexander Mkama kutoka Runzewe Sekondari, tuzo na shilingi 500,000.
Mwalimu aliyefanya vizuri katika K kufundisha KKK, huyu ni mwalimu Imani Jafet Kazoba kutoka Bugurula. Yeye ameweka rekodi, ana wanafunzi 650 na wanafunzi wote wanaweza kuweza kumudu stadi hizo za KKK. Mwalimu naomba uchukue zawadi yako pale. Naomba sasa nisome zawadi ya mwalimu bora kwa ujumla kwa shule za msingi. Kule kwenye michezo inaitwa MVP. Mwalimu bora kwa ujumla anaitwa kwa ujumla kutoka shule ya Bukombe, shule ya msingi, anaitwa Mwalimu Eliman Jafet Kisimbo kutoka Bukombe shule ya msingi. Yeye amekuwa mwalimu bora kwa ujumla kwa shule zote za msingi katika wilaya ya Bukombe. Mwalimu bora wa ujumla kwa shule za sekondari, mwalimu bora wa ujumla kwa shule za sekondari anaitwa Mwalimu Ezra Kajua kutoka Businda Sekondari. Taaluma, kuna mwalimu kuna tuzo imetolewa kwa walimu wanaofundisha shule zenye mazingira magumu lakini wanafanya vizuri zaidi kitaaluma. Hiyo shule kwa upande wa msingi imekwenda kwa Mwalimu Yusuf Maziku kutoka Idoselo shule ya msingi. Mwalimu Yusuf Maziku kutoka Idoselo shule ya msingi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuzo nyingine ni tuzo ya mwalimu mbunifu katika masuala ya sayansi. Huyu mwalimu mbunifu, labda leo niruhusu kwa sekunde 5 niweze kumwelezea. Yeye amebuni mfumo wa management ambapo ndamtaja, ambapo yeye kwa kutumia kishikwambi anaweza. Mwalimu mbunifu anaitwa Elia Frank Mkinda kutoka Kazira Muyai, naomba uje. Huyu mwalimu amebuni mfumo ambapo yeye anaweza kutoa matokeo kwa wazazi wote na wadau pale pale continuous na kutoa maendeleo ya mtoto kila wakati wa kutumia kishikwambi. Lakini kwa kishikwambi kila amebuni mfumo huo huo, anaweza kutumia kile kishikwambi, akiita akimaki sehemu ambayo mwanafunzi yupo, basi ile taarifa itakuwepo. Lakini kama mwanafunzi hayupo, ile taarifa inakwenda kwa wazazi wake, inakwenda kwa walimu pamoja na watu wote. Ni mwalimu kutoka Kazira Muyai, na tumemwomba mwalimu huyo mfumo huo utatumika katika wilaya nzima ya Bukombe, na kwa sababu rasi yupo hapa, akiona unafaa anaweza kuchukua kwa mkoa wa Geita, hata wizara pia. Mwalimu mwingine ni mwalimu anayefanya vizuri katika maeneo ya michezo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwalimu huyo anaitwa Godfrey Msakila. Yeye ni mwalimu wa michezo mbalimbali, lakini ni refa wa ligi kuu, anafanya vizuri katika nchi yetu, lakini pia ametuwakilisha vizuri katika nchi za nje, hasa katika mashindano ya siasa. Mwalimu Godfrey Msakila naye atapata tuzo na 500,000. Katika kundi hiyo yote aliyowasoma anapata tuzo na 500,000. Mwalimu Godfrey Msakila, kama upo kimbia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya watu binafsi, iko Tunazo shule tatu zinafundisha elimu maalum, yani special schools, kwa watoto wetu wenye mahitaji maalum. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye kundi hili hatukuweka mwalimu anayefanya vizuri, lakini kila shule katika shule zetu tatu imepewa shilingi 500,000. Wao walimu pamoja na watoto wao wataamua nini cha kufanyia 500,000. Kwa hiyo mwalimu mmoja kutoka Ushirombo kitengo maalum, na mwalimu mwingine kutoka Uyovu kitengo maalum, na mwalimu mwingine kutoka Ikunzi, wote watapokea shilingi 500,000. Naomba mwalimu aliye jirani mmoja apokee kwa niaba wengine kwa sababu ya afua ya muda.
Mheshimiwa, kwa sababu ya muda, naomba tafadhali sasa nimkaribishe mwalimu wetu aweze upande wa michezo, na tumeomba kwa sababu ya muda tutatoa makombe mawili, alafu mengine Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ataendelea nayo baadaye. Tuzo zitaendelea baadaye. Asante.
Asante ndugu mgeni rasmi, kwa ridhaa yako naomba niendelee na utaratibu kama nilivyoagizwa hapa. Katika mashindano yetu, bingwa wa netiboli ni timu kutoka kata ya Bulangwa. Hawa watapata shilingi milioni 3, mipira mitatu na medali na kombe. Na mshindi wa soka ni timu kutoka kata ya Namenge, nao watapata fedha taslimu shilingi milioni 3, mipira mitatu, medali na kombe kubwa na zuri. Kapteni Namenge, fika kukomboa wakati. Washindi wengine mtapokea zawadi zenu baada ya muda sio mrefu. Asante sana.
Asante sana, naomba tuwapigie makofi washindi wote tafadhali. Wengine msiwe na pressure, tutatambua mchango wenu baadaye, lakini kwa sasa naomba tumruhusu Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ana zawadi kwenda kwa mgeni rasmi, na hii imeandaliwa na Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, Naibu Waziri Mkuu pamoja na kamati na walimu wote, na naomba Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu aizungumzie kwa kifupi. Asante sana.
Bukombe oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, tunajua una ratiba ngumu. Tunakushukuru sana kwa kuja. Kamati ya maandalizi iliona ujio wako haina cha kukupa zaidi ya kusema asante, lakini tumekuzawadia. Sasa huku ni wafugaji, Usukumani huku wanaweza kusema tumekuzawadia mifugo wafuatao. Wameanza na yule wa chini kabisa, wameanza na kuku ka kike na ka kiume, kondoo wa kike na wa kiume, lakini Kiswahili sahihi dume na jike, mbuzi dume na jike, ng'ombe dume na jike. Na kiashiria cha ahadi hiyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kamba hizi hapa tutakukabidhi wakati wote, tutawasiliana na wasaidizi wako tuzifikishe Ruangwa ili na huko na wao waanze kufuga ng'ombe. Karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.